Pale Getsemane shambani ndio safari yetu ya ushindi ilipoanza. Yesu alijitoa mwenyewe kwa hiari yake ili afe kafara, ndio kila amwaminie asipotee, mbali apate uzima wa milele. Shambani la Edeni pale mwanzo, wanadamu tulijipatiana bure bure, tena kwa hiari kabisa, kwa Ibilisi, dhambi na mauti. Na ndio maana Yesu akaja ili haribu kazi yote ya Ibilisi ambayo alikuwa ametenda pale Edeni, akaharibia safari ile ikianza shambani Getsemane. Majina yangu ni Steve Mbugua Thoithi. Somo letu leo linasema mshindi Kristu mfufuka. Mshindi Kristu mfufuka. The victoriously risen Christ. Edeni, Adamu na Hawa walifungua mlango wa aibu, ndio wakaanza kujiona ya kwamba wako uchi, wakaanza kujificha na kujitengenezea nguo za matawi. Edeni, Adamu na Hawa walifungua mlango wa uoga. Hata muumba wao akija kusema nao kuwabariki, wanamkimbia, wanatoroka, wanajificha. Edeni, Adamu na Hawa walifungua mlango wa uongo na kutowajibika, wakaanza tabia ya lawama ambayo inaendelea mpaka leo. Adamu anasema siye mimi, ni mwanamke uliyenipa. Mwanamke anasema sio mimi, ni nyoka. Mpaka leo ile tabia inaendelea. Edeni, Adamu na Hawa walifungua mlango wa uchungu, mlango wa mateso. Mpaka leo mama wote wakijifungua wanajifungua kwa uchungu. Edeni, laana zilifunguliwa mlango, ndio tukaambiwa tutakula jasho letu. Ardhi baadaye ikalaaniwa, tunateseka mpaka leo. Haya mateso yote yametokana na matunda ya mti mmoja uliolaaniwa shambani Edeni. Yesu kwa hiari yake, kwa kupenda tu na kwa kujitoa, alikuja kumaliza haya yote kwa mti mmoja wa Kalvario. Hiari na mapendo makubwa, kurekebisha yote kwa mti mmoja wa Kalvario, kuharibu kazi yote ya shetani ambaye alianzisha Edeni, shambani la Edeni, naye akaanza shambani la Getsemane safari ya kwenda msalabani. Altari ya msalaba iliyoinuliwa, ndio madhabahu yakatolewa, dhabahu takatifu katika msalaba ule mtakatifu. Yesu mwenyewe akiwa mwana kondoo wa Mungu, sadaka safi na adilifu. Alivuliwa nguo zote ili apate kutondolea aibu ya uchi ile ambayo ililetwa pale Edeni. Kumbuke Edeni walijaribu kuitengenezea matawi eti ni nguo, yangekauka siku chache tu ama baada ya siku moja, lakini Mungu akachinja mnyama wakati ule awatengenezee nguo ya ngozi. Mungu mwenye huruma na upendo mkubwa. Lakini pale Kalvario, kwa ule mti mtakatifu uliotakatifuzwa na damu ya Yesu, ambaye ndiyo altari yake aliyeinuliwa juu, Mungu alitoa mwanakondoo wa pekee adilifu, sio mnyama tena, mbali mwanawe wa pekee, ili awe sadaka safi, akamilishe yote, aondoe madhara yote, apate kuondoa aibu yote ya Edeni, ili atulete kwenye furaha na baraka za Mwenyezi Mungu. Utupu ule wote wa Edeni ulioletwa na dhambi unaondolewa, hiyo aibu yote inaondolewa pale katika mti wa msalaba. Mateso makali ambayo tumepata kwa ajili ya laana ambazo zimetokana na Edeni, Yesu anakuja kuziondoa kwa kuteseka vikali. Anateswa vikali ili atuondolee aibu na mateso ambayo tunayepitia.
Kwenye ule mti mmoja ambaye laana ziliingilia pale Edeni, anakuja kuziondoa kwa mti mmoja, kwa maana waliotundikwa kwenye mtini walikuwa ni watu walaaniwa. Na Yesu anatundikwa mtini ili achukue laana zako na zangu, azipigilie kwenye msalaba wake. Kwa mapendo makubwa alichukua mpaka kifo, adhabu ya kifo, adhabu ya watu waliolaaniwa, ili na wewe uondolewe lile deni, ile hati ya kifo ambacho tulikuwa nacho. Kwa maana atendaye dhambi ni wa Ibilisi, tena mshahara wa dhambi ni mauti. Alichukua haya yote kupitia mti mmoja wa Kalvario, altari aliyeinuliwa, madhabahu yakainuliwa, altari ya msalaba, na Yesu mwenyewe ndiyo sadaka akawekwa juu ya altari ile, akainuliwa juu, na anavyosema kwenye neno lake, atakapoinuliwa juu atainuka na watu wake wote. Ndivyo amefanya. Ndio maana sisi kusherekea muhula huu wa Easter, wakati deni letu lote limelipwa. Ibilisi hana mamlaka juu yako wala juu yangu. Wakolosai 2:14-15 neno lasema, alifutilia mbali ile hati ya deni iliyokuwa inatukabili na masharti yake na kuifuta kabisa kwa kupigilia msalabani. Alifuta yote, akapigilia laana, aibu, madhambi, utupu wote, kila kitu, machungu yote msalabani. Huko Kristo aliwapokonya nguvu zao hao pepo watawala na wakuu, aliwafanya kuwa kitu cha fedheha hadharani kwa kuwaburuta kama mateka katika msafara wake wa ushindi. Alikuwa kwenye msafara wa ushindi, anaburuta mapepo na majini na ngome zote na uchafu wote na uovu wote na aibu yote, aliburuta na kupigilia yote pale msalabani. Kwa hiyo deni lako limelipwa lote kabisa. Kumbuka baada ya ule mlo wa mwisho ambao tunaita Last Supper, Yuda aliondoka kwenda kumsaliti Yesu. Lakini Yesu bado aliendelea na safari ile, hakugeuza ule mpango ambao ulikuwepo. Alienda mahali ambako alikuwa amepanga kwenda kwa sala, mahali ambapo huyu Yuda alijua vizuri na angeleta wale askari kwa urahisi. Kwa hivyo alifanya maksudi kabisa kwenda sehemu ya kawaida, sehemu ambayo kupatikana ni rahisi, kwa maana alikuwa amejitolea, alikuwa na utayari mkubwa wa kujitoa, kuteseka na kufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa mapendo makubwa sana, kwa hiari yeye mwenyewe akajitoa. Hata wakati anasali pale Getsemane, anasema, Baba, ukipenda unionolee kombe hiki cha uchungu, hiki kombe cha mateso, lakini sio mapenzi yangu mbali mapenzi yako, kwa sababu alijua kinachomsubiri, alijua kabisa na akakubali. Mapendo makubwa. Yuda alipokuja na timu yake kubwa, akaja kumbusu Yesu, aliwaambia wale watu waliokuja kumchukua kwa nguvu na mapanga na marungu, wacheni hawa waende, nichukueni mimi, mimi ndio mwana kondoo, mimi ndio nimekuja kuokoa dunia, waacha hawa wengine waende. Mapendo makubwa, sadaka takatifu ya Mungu iliyekamilika adilifu. Mathayo 26 kuanzia 24 hadi 52, sitasoma yote. Inasema, naam, mwana wa mtu anakwenda zake kama maandiko matakatifu yasemavyo, lakini ole wake mtu yule atakayemsaliti mwana wa mtu. Ingelikuwa afadhali kwa mtu huyo kama hangealizaliwa. Yuda ambaye ndiye aliyetaka kumsaliti akamuuliza, Mwalimu, je, ni mimi? Yesu akamjibu, wewe wasema. Hapa ni kwenye mlo wa mwisho. Ndiye akaondoka akaenda zake. 36 kuendelea inasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja nao bustanini Getsemane, mahali pa kawaida ambapo Yuda alijua vizuri. Akawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa nami niende pale mbele kusali. Akawachukua Petro na wanawe wawili wa Zebedayo, akaanza kuwa na huzuni na mahangaiko. Alijua kilichomsubiri, kikombe cha machungu na mateso. Hapo akawaambia, nina huzuni kubwa moyoni mwangu hata karibu kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Basi akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akasali, Baba yangu, kama inawezekana, kikombe hiki kinipite, lakini siwe nitakavyo mimi, ila utakavyo wewe. Akawaendea wale wanafunzi wake, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, ndiyo kusema hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni na kusali ili msije mkaingia katika majaribu. Roho inataka, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akasali, Baba yangu, kama haiwezekani kikombe hiki kipite bila mimi kukinywa, Basi utakalo lifanyike. Alijua kabisa machungu, mateso na kifo ambao kimsubiri. Akawaendea tena akawakuta wamelala, maana macho yao yalikuwa yamebanwa na usingizi. Basi akawaacha akaenda tena kusali mara ya tatu kwa maneno yale yale. Kisha akawaendea wale wanafunzi akawaambia, je, mngali mnalala, mmelala na kupumzika? Tazameni, saa yenyewe imefika na mwana wa mtu atatolewa kwa watu wenye dhambi. Alijua saa yake imefika, alijua muda wa mateso umefika. Angelikimbia, lakini kwa hiari na kwa mapendo makubwa alijitoa mwenyewe. 46 nasema, amkeni, twendeni zetu, tazameni anakuja yule atakaye nisaliti. Alijua kabisa kwa maana ni Mungu. Basi Yesu alipokuwa bado anasema nao, mara akaja Yuda, mmoja wa wale 12, pamoja naye walikuwa watu wengi wenye mapanga na marungu, ambao walitumwa na makuhani wakuu na wazee wa watu. Huyo aliyetaka kumsaliti Yesu alikuwa amekwisha kuwapa ishara akisema, yule nitakayembusu ndiye, mkamateni. Basi Yuda akamkaribia Yesu akamwambia, shikamoo mwalimu, kisha akambusu. Salamu ya dhihaka, uongo mtupu, unafiki mtupu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya ulichokuja kufanya. Hapo wale watu wakaja wakamkamata Yesu wakamtia nguvuni. Mmoja wa wale waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake, akauchomoa upanga wake, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Hapo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako alani, maana yeyote anayetumia upanga atakufa kwa upanga. Yesu hakuja kupigana vita vya kawaida, hakuja kuwa mfalme wa kawaida. Yule aliyekatwa masikio alimtengeneza, arudisha ile sikio akamponya, kwa maana ni Mungu ameleta uzima, amekuja kumwokoa hata anayemkata kwenye upanga, kwa huruma kubwa na upendo mkubwa. Hata wakati yale mashtaka yanapotolewa, Yesu angekubali kuachiliwa huru, kwa sababu ilikuwa lazima kile kikombe akinywe. Ndio maana alikubali Baraba aachiliwe. Wanamwachilia Baraba ambaye alikuwa ni mhalifu hatari, muuaji. Anaachiliwa kwa maana alikuja kwa ajili ya kama Baraba. Wewe na mimi ndio Baraba wa leo. Alikuja kwa ajili yetu, ndio maana kwa maana tumekuwa uaji, tuachiliwe, tufunguliwe kama tutamwamini yeye. Akahukumiwa mahali petu, mahali pa wahalifu na watu ambao walikuwa ni hatari. Ni ishara kubwa sana ya mapendo. Kwa hiari na mapendo makubwa sana alijitoa, utayari wa kuteseka na kufa kwa ajili ya wasiostahili, ya wadhambi kama mimi na wewe. Ni ajabu sana. Kisha anachukua hatua moja baada ya nyingine kabambe za kutimiza pendo hili lisilopimika. Ni jambo la ajabu mno, ni upendo wa ajabu mno ambao hauna kipimo kabisa. Na hata wakati ameenda safari ile ya machungu na akauawa, akiko kaburini, naona kwamba hata ile kaburi halingeweza kumzuilia. Kifo hakikuweza kumzuilia, alitoka mle kaburini. Wakati amekufa msalabani, ilikuwa ni ushindi dhidi ya dhambi, ilikuwa amekanyaga dhambi kabisa, akaiharibu kabisa. Lakini ile kifo peke yake hakikuwa ndio mwisho, kwa maana kama angebaki kwenye kifo, tumaini letu halingekuwa na kitu, lingekuwa la bure kabisa. Kama hangelifufuka, hatungekuwa na tumaini lolote, ingekuwa ni bure kabisa. Dini zingine zote hazina uhakika uzima wa milele, kwa sababu wanaowaamini au waliowaamini au wanaowafuata walishakufa na hawajui walipo. Ukristo ndio dini pekee ambayo tunajua, ambaye tunamenzi, tunamtii yuko wapi. Alikufa na akafufuka, akashinda dhambi na mauti. Ndio maana na tumaini la ufufuko na uzima wa milele, tunajua kwamba upo kabisa. Kristo ndio Mwokozi pekee wa ulimwengu. Amemwaga damu yake kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ni mshindi mfufuka Kristo. Ameshinda dhambi na mauti. Tunaamini kabisa, najua kweli uzima wa milele upo, kwa maana Kristo amefufuka. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 55 hadi 57 nasema, kifo, ushindi wako uko wapi? Uwezo wako wa kuumiza uko wapi? Kifo hupata sumu yake katika dhambi, na dhambi hupata nguvu yake katika sheria. Lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mpaka Paulo anadhihaki kifo Kwa maana kilishindwa. Ameshafufuka, ameshinda kifo. Amekufa, ameshinda dhambi, akafuka, ameshinda kifo. Kifo hakina makali tena, hakina sumu tena. Ndio maana tunaweza kudhihaki, kwa maana tuna uhakika wa uzima wa milele. Asa leo tunapoomba, tuombe neema. Neema ya ufufuko iwe ndani mwetu. Kristo amefufuka kweli, haleluya. Afufuke ndani ya ndoa zetu, ndani ya familia zetu, ndani ya watoto wetu, vijana na watoto wadogo, ndani ya shule zetu. Ziwe na tabia ya kimungu, ziwe na hofu ya Mungu, ziwe na njia za kimungu, ndani ya makampuni ya kibinafsi na taasisi zote za serikali, ndani ya siasa zetu ziwe siasa nzuri, sio siasa za kuuana na matusi na chuki na migawanyiko, na utawala wa serikali uwe ni mzuri, ndani ya maisha yetu ya kiroho, ili tuwe wafufuka walio ndani ya Kristo mfufuka mshindi. Tuombe hiyo neema leo, tumuishie, tumtukuze milele yote hapa duniani mpaka turudi kwake mbinguni. Ameenda kutuandalia makao. Kristo, damu uliyemwaga kwa kuinuliwa kwa mti wa msalaba, altari iliyoinuliwa juu, isipotee bure, iharibu kazi yote iliyoanzishwa shambani Edeni na Ibilisi, kwa kufanya mwanadamu amfuate Ibilisi na madhambi yake na mauti. Tuondolee haya yote tuweze kupata uzima wa milele ambao umefilia msalabani. Umemwaga damu yako ili kuvunja kila aibu, kila laana, kila dhambi, kila mauti. Tufungue na mnyororo yote ya mwovu shetani na ngome zake zote. Tujaze na Roho yako Mtakatifu atuangazie, tuongoze kwa ufufuko katika kila hali, hata kwenye uchumi wetu, kwenye kazi zetu, biashara, shughuli zetu zote, kwenye maisha ya familia. Tufanikishe hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.